Seneta wa kaunti ya Busia Okiya Omtatah ameshtumu vikali serikali ya kaunti hiyo chini ya uongozi wa gavana wa kaunti hiyo Paul Otuoma kwa madai ya kuvuruga mpangilio wa kubuni nakala za bajeti ikiwemo nakala ya mpango wa mradi au miradi kwa kipindi cha miaka 5, yani CIDP. Robert Malala anatuarifu.
Kulingana na sheria, mpangilio wa miradi za maendeleo kwa kipindi cha miaka 5 ya serikali ya awamu ya tatu ya kaunti ya Busia, yani CIDP, ilipasa kuwa tayari tarehe 31 mwezi wa Disemba mwaka jana, kisha nakala ADP kuwa tayari kabla mwezi wa Februari ili kupeana mwongozo wa nakala CFSP kabla ya tarehe 28 mwezi wa Februari, japo mpangilio huo haukufuatwa. Hali hii imemghadhabisha seneta kaunti ya Busia Okiya Omtatah, ambaye ameelezea kushangazwa jinsi serikali ya kaunti ilipitisha bajeti ya mwaka huu wa kifedha 2023 2024 mnamo tarehe 13 mwezi wa Machi, kisha nakala CFSP tarehe 19 mwezi jana, ilhali kufikia sasa nakala CIDP haijakuwa tayari.
Katika sheria ya ugatuzi ni lazima mpangilio wa bajeti wa miaka 5 utengenezwe ambapo serikali mpya inaingia kwenye serikali, lakini mpaka sasa hatujaiona na tunashindwa. Sasa serikali ikitengeneza bajeti inatumia document gani? Watu wanatakana wafanye public participation kwa hiyo CIDP ama huo mpangilio wa bajeti wa miaka 5, alafu kutoka hapo ndio waweze kutengeneza ile bajeti ya kila mwaka ambayo sasa inatekeleza ile CIDP, na hiyo bajeti haiwezi kutengenezwa bila CIDP. Na kwa hivyo mimi kama seneta wa Busia naikataa hiyo bajeti ya serikali ya Busia County ambayo imetengenezwa bila kuzingatia misingi ya kisheria.
Akiongea mjini Busia, Seneta Omtatah amesema kwa serikali ya kaunti ilivuruga mpangilio wa kubuni bajeti kulingana na sheria. Hivyo basi anapinga nakala za Annual Development Plan na County Fiscal Strategy Paper, yani CFSP zilizoko kwa sasa, huku akiitaka serikali kufuata sheria.
Haujapitizwa kwenye bunge la kaunti, na kwa hivyo hiyo kazi ambayo wanafanya kwenye bajeti yote ni haramu, na kwa hivyo haina msingi wowote kisheria, na kwa hivyo haitaenda popote. Sitakubali mambo ifanywe kinyume cha sheria katika Jamhuri ya Kenya nikiwa kama seneta wa Busia. Busia lazima izingatie sheria, na ni sheria tu ndio itatuokoa. Watengeneze hiyo CIDP, walifanyia validation Ijumaa, waipeleke bunge, bunge la kaunti likipitisha, halafu anze sasa kuzunguka kwenye wananchi wakifanya proposal ya budget.
Omtatah amehofia kuwa huenda serikali ina njama kutumia njia ya mkato ili kupata mwanya kutumia fedha za umma kwa njia isiyofaa.
Badala tusukumane kotini na tufanye nini, serikali irudi nyuma ifate sheria, na wasipofuata sheria nitawachapa kotini. Sitakubali mambo yaende kinyume na sheria katika kaunti ya Busia. Hatari yenyewe ni kwamba pesa ya serikali itaibiwa na utajua ni nini imeibiwa. Naona kwa sababu hakuna mpangilio wowote. Hiyo ndio hatari tuko naye kwanza, kwamba pesa inaweza ikafujwa bila sisi kujua pesa imeenda wapi.
Mapema mwaka huu, mashirika ya kijamii yalilalamikia hatua serikali ya Busia kutofuata sheria katika kubuni nakala muhimu za bajeti ikiwemo CIDP, ADP na CFSP.
CFSP inatolewa kabla ya sisi kuona CIDP na ADP 2023 2024 ambayo ni kinyume ya sheria. Na tunashangaa hii serikali inatupeleka namna gani? Inabomoa zile mikakati ambazo zilikuwa sheria imepanga na kuanza kufanya kinyume.
Juzi tulianza wakati serikali mpya ya county government ilikuja, sheria ilikuwa inakubali kwamba lazima uunde mwongozo wa miaka 5 wa maendeleo, yani County Integrated Development Plans, ambao wananchi walichangia, lakini mpaka hivi sasa hawajaona nakala yoyote, hata draft hatujaona. Vile vile hiyo CIDP inafaa itutolee ADPs 5 ambazo zitatupatia mwongozo. Kwa hivyo annual development plans zote ambazo county inafaa zifanye lazima zitoke ndani ya CIDP.
Hata hivyo, juhudi za kupata usemi waziri wa fedha katika serikali ya kaunti ya Busia Bi Topista Wanyama hazikuweza kufua dafu. Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Naam, kutoka kaunti ya Busia, shukran sana mwanahabari wetu Robert Malala. Tukiachana